What's up, mambo vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnakishika. How is your day? Kwangu mimi niko poa sana na nimekusogezea kile ambacho kinaendelea kati ya Mwijaku na Diva the Bawse baada ya Diva mwenyewe kuamua kutangaza kwamba yupo single, na kumbe bana kulikuwa na ugomvi kati yake na mumewe Abdul Razaki. So akaona design fulani kama mume anamzingua na kuamua kuandika kwamba yupo single, lakini pia ameshafunguka akafanya exclusive interview na amefunguka akaeleza kwamba.
Tayari amekaa chini na mumewe na wamezungumza kuhusiana na kila kitu, so hali ipo shwari. Lakini wakati yeye akijaribu kuongea na ku clear up the mess ambayo tayari amecreate, Mwijaku kwa upande wa pili tayari alikuwa ameanika mazito mengi sana kuhusu Diva the Bawse, akieleza kwamba jamaa ameamua kumkimbia kwa sababu ya matatizo mengi sana ambayo yupo nayo bibie Diva the Bawse, jambo ambalo limempanikisha hivi Diva the Bawse, na sasa kuna ugomvi mzito sana kati yake na Mwijaku wakianikana kinomanoma. Mwijaku alianza kwa kuandika akisema, nasikia dada yenu ni positive, kipimo kikubwa, mganga kakimbia maradhi ya ugumba, Mungu tustiri na magonjwa, huu ugonjwa wa ukimwi ya rabi. Sasa anadai Diva the Bawse ameathirika na ugonjwa wa ukimwi na Abdul Razaki kakimbia kwa sababu ya hayo maradhi, lakini pia amechoka kwa sababu Diva the Bawse hazai, ni mgumba na vitu kama hizo. So issue imekuwa kubwa sana sana tu. Lakini pia Mwijaku hajaishia kusema hivyo, ameweza kuendelea kwa kusema ndoa sio kwapa, nasikia dada yenu mwenye mdomo kama kifyekela kaachika na mganga wake, ngoja asomewe dua ya uban maiti hata sauti haitatoka nyoko. Amemalizia hivyo, lakini pia akaongeza pale kwenye caption akisema, mbona hamsemi jamani, kumbe ni Bi Fyekela naye chari, hehe, nasikia positive kikubwa, kipimo kikubwa, hehe. Ameandika hayo akicheka na kufurahia kile kinachoendelea kwa Diva the Bawse. Lakini bana, baada ya Diva kuona alichokiandika Mwijaku naye akajikuta amepaniki sana, na so pia akaporomosha maneno mazito sana kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai Mwijaku anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga. Ameweza kuandika Diva the Bawse akisema, niko katika ndoa yangu na mume wangu kwa raha zetu, yani tupo Masaki. Sina ugonjwa aliosema huyo mpumbavu, I'm very negative. Unapakuliwa bwana na ni mwizi wa simu, pia unanuka kama paka wa kona baa. Sasa anadai Mwijaku ni mwizi na amekamatwa mara kadhaa pale Clouds Media akiibia wenzie simu, lakini pia anajihusisha na mapenzi ya kijinsia moja, yani anapakuliwa, ndo alivyosema Diva the Bawse. Na hakuishia hapo tu, akaongeza liji caption lingine ambalo pia ameendelea kuongea mengi sana kumuhusu Mwijaku, naye akapelekea story mob kwa social media. Of course kwenye caption alitia neno akisema, kupakuliwa nako kipaji, tafuta jipa vipimo vimekuumbua few. Hapa ameongea hivyo baada ya kuonyesha kipimo cha VVU ambacho ameamua kupima hadharani kumzilishia Mwijaku kwamba hajaathirika. Lakini pia ameendelea kwa kusema, unatumia kipindi chenu kutrendi na mimi hamna jipya dead end. Kutafuta views nako kipaji, watu tuko bize na mashamsham bwana. Namba 1 radio show mchana, mtakesha Diva ndo wa kwanza, tatizo nyota. Nafikiri sitajibu tena wapendwa, nyie mnapenda cheap publicity, maana ndio mnachotaka ubwabwa nyie. I'm too big than you all, maana bila Diva hamuendi hovyo, mmechunda chezea. Ameandika Diva kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpasha Mwijaku kwamba anafanya yote haya ili kukipeleka mjini kipindi chao yeye na wenzie ambacho kiko mchana muda wa mashamsham. Lakini pia hakuishia kufanya hivyo tu, Diva akaamua kuingia live akiwa na mume wake Abdul Razaki, na yote tu ni katika kuwadhihirishia waja kwamba yupo naye na anatamba naye. Hebu moja kwa moja ni kupeleke kwenye live video ya kwake Diva the Bawse akiwa na mumewe Abdul Razaki baada ya tetesi za kwamba yeye na mumewe wameachana.
Dina Muna. Hi Dina. You know her?
Dina ameenda Bahrain.
Dina Muna, eh.
Muna umeenda lini Bahrain? Yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar.
Ah.
Bahrain ni Warabuni. Okay. Is it true kama Diva na force love? Ako, si tuko zetu tunachukua zetu video. Ndio force love, tunaongea tunacheka. Ndio force love. Mtafuta mtu wa kuku. Anasema tell dada Brazek hi Dina.
Ndio mwanangu kabisa. Si ndo nashangaa akienda Bahrain nini nafuata jaga.
Anasema kwa nini hujaaga? Anasema I traveled. Unapika saa ngapi? Ah, tupiki leo. Leo tunakula biriani tumeorder. Hata jioni I think we're gonna have biriani na chapati. Friday and Sunday we don't cook in the house. Kakwambia sorry.
Mtoto akinyia mkono hawezi kukata, kwa hiyo nishasamehe.
Dina, tuletee udi unaonukia nukia. Diva, naomba kazi dukani kwako hata ya usafi. Najua unapenda usafi, nitafanya kwa weledi. Nataka mtu anayejua kushoot videos. Awe ana kila siku anamvalisha mdoli nguo mpya, anamshoot video, anampiga picha, ananitumia mimi na post. Para para para. Para para para. Niko H&M Germany, niseme unataka nini? British Zamil. Angalia account yangu Instagram, hapo kuna namba yangu ya simu, utani WhatsApp. I have a lot of H&M nani nguo na kwa kena, so holla at your girl. Okay. Star cameraman. Nataka mtu ambaye ana nani, anaweza yani kwenye simu.
Anyway, ndiyo hayo tu kwa leo. What's your say kwenye haya yote ambayo yanaendelea kwa Diva the Boss na Mwijaku? Je, unavyoangalia upepo wa hii vita unahisi nani atashinda? Toa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na nakuhakikishia kabisa napita hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya. Kingine, baki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini, na kwa heri.